Karibu sana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Hususan tunafahamu kwamba weekend hii tunaenda kushuhudia tukio kubwa la kihistoria, fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba dhidi ya RS Berkane. Ni mchezo wa marudiano baada ya kutamatika raundi ya kwanza kule nchini Morocco, Simba kupokea kichapo cha bao 2-0. Niko hapa na mchambuzi wa soka nchini Zuberi Mkalaboko, nitakuwa naye hapa kuzungumza mawili matatu kuelekea mchezo huo. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji. Kiongozi kwema?
Kwema, mambo vipi?
Safi tu, uko vizuri?
Niko vizuri, fresh kabisa.
Bwana, tunaenda kutazama mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya RS Berkane. Simba tayari ameshapoteza kwa mabao 2-0 akiwa ugenini. Sasa hivi anaenda kuwa nyumbani. Huu tutarajie kuwa mchezo wa namna gani?
Simba waende na tindo na nyundo, ni vifaa ambavyo vinatofautiana lakini vinaweza vikafanya kazi pamoja. RS Berkane wanacheza kwa usahihi sana, Simba wawe watulivu na uwezo wa kufanya hivyo wanao. Team kama RS Berkane ambao wanacheza aggressive brand of football, ni aina ya soka linalotumia nguvu, maarifa, kupambana, kujitoa na kucheza kama wamoja kiwanjani. Mnahitaji mnapocheza na timu mnaoshindana na nyinyi wawe na kasi ya kuondolea utulivu wa hicho mnachokifanya, kitu ambacho mechi ya kwanza Simba ni kama walishindwa, kwa sababu hawa Berkane silaha ya ukubwa wanacheza wanasema high line pressing, wanakuja eneo lenu ambako nyinyi inakuwa ni first line of attack and second line of attack. Anapoanza mlinda mlango wenu kwenda kwa walinzi wenu, mnapotengeneza mipango, wao wanataka kuiharibia hapo hapo, mwanze kupewa shinikizo, mkose utulivu. Ndio maana ukaona magoli yote Simba waliofungwa siku ile ndani ya dakika 15 zile, makosa waliofanya upande wa sanduku lao. Sasa hawa wanakulazimisha makosa, maana yake wanakupa ufinyu wa nafasi. Tafsiri yake sasa, mnaanza kukosa utaratibu wa kuanzisha mashambulizi kama kawaida, mnaanza kuanzisha mipira ndani. Nitakupa mfano, mipira siku ile ilikuwa ikitaka kuanzishwa, huwezi kumuona mtu kama Abdulrazak Hamza pamoja na Chamou Karaboue wanapata wepesi Pimpin Kamara kwanza, wote walikuwa wanakuwa tracked. Pimpin Kamara analazimika mipira kupiga pembeni kwa Shomari ima kupiga pembeni kwa Shabalala. Tayari wanakuwa wanawasema wanawalazimisha kwenda out wide. Out wide. Msiende ndani sasa, mcheze pembeni. Kwa nini? Hizi passing gaping holes space ambazo mngeweza kupenyeza mipira katikati, umpate Ngoma ambaye ni positive good passer, umpate yule Jean Charles Ahoua ambaye pia ni mzuri kuchezesha timu, wanajikuta hawawezi kuanzishiwa mipira. Mipira inapigwa pembeni. Sasa kishaanza kupigwa mipira pembeni, unampataje Kibu? Upige mpira mrefu. Unapopiga mpira mrefu, wao wanakuwa easy to track kwa sababu haraka mnapohamisha mipira wanakuwa wameona wote, wanarudi kucheza jirani. Sasa namna gani kucheza nao? Lazima Simba wabadilike, waje na tindo na nyundo. Namna ipi ya kucheza? Wacheze, watu wa mpira wanasema quick shot and long pass to link up play. Wawe wanaweza kupiga kwa kasi, pasi fupi na ndefu katika kuunganisha mchezo kuwashambulia, kwa sababu Berkane wanashambulia mitindo mingi. Nategemea wakija hapa hawatotaka kufunguka sana, ili wawakaribishe. Wanasema ku attract pressure, wanataka ku attract pressure, wawakaribishe, muje wadondoshe mipira nyuma yenu, kwa sababu wao wana uwezo mzuri wa kutengeneza mashambulizi ya mitindo mingi. Wakati mwingine unaona mtu kama Dayo, ndio maana anahusika kufunga magoli mengi, mlinzi wakati huo. Unaangalia kina Tahil wale wanahusika kufunga magoli mengi, ni walinzi wakati wale. Kwa nini? Kwa sababu wanaweza kuanzisha mashambulizi kupitia central defenders, wanaweza kuanzisha mashambulizi kupitia walinzi wao. Kwa nini? Wanaweza kupiga crossfield passes zikavuka mistari zikadondoka kwenu mbele. Kwa nini? Kwenye zile space ambazo nyinyi mnaziacha mkiwa wameattract pressure, mmeenda kwao. Lakini lazima wawe wajanja Simba kudili na third line attack ambazo Berkane wanadili nazo. Wanapenda pia kuanzisha mashambulizi pembeni, fullbacks wao wapandishe waje kwenu. Lakini tatu, wazuri kucheza mobility. Wanapiga kasi, pasi fupi fupi haraka sana, unaweza usione. Wana mitindo yote, wanakushambulia kwa pasi fupi fupi haraka, wanakushambulia kwa pasi ndefu haraka, wanakushambulia wakiwa wanafuatana, maana mobility wanakuja. Lakini pia wanaweza kucheza counter attack, wanakuja kwako. Sasa wanaamua tu wao wabonyeze button gani. Tubonyeze button ya kudefense tuende kwa counter, wana watu wa kuweza kufanya hivyo. Tuamue sasa tuende mobility, wana uwezo mkapishana mkacheza. Tuamue sasa tuwapige kwa maana kwamba tuwapige counter, tupige mobility, tuende tupenye, wana uwezo wa watu kupenya kwa sababu wana watu ambao wanaweza kucheza, wanaondoka pamoja. Sasa Simba wakumbuke hawa watu wanacheza kwa usahihi sana. Wao wawe watulivu. Najua wanahitajika kushinda, wanachohitajika ni tindo na nyundo.
Kuwalazimisha hawa Berkane wakose huo utulivu wa kucheza. Tegemea mechi hapa Berkane watataka fujo dakika 20 za mwanzo, baada ya hapo watataka kutuliza pressure ya mechi. Sasa pressure ya mechi wenzetu wakubwa hao wanaituliza kwa kucheza kiwanjani ili mashabiki mpoe, kwa kuwafanya timu yenu hamni na utulivu. Wanataka kufanya hicho kitu. Sasa Simba nataraji kuona wanacheza hivyo. Kinyume na hivyo watajiingiza kwenye mtego, kwa sababu sote tunajua Berkane ni V8, Simba ni Paso.
Kivipi?
Quality, special talents, umeelewa vizuri, lakini tunazungumzia quality, special talents, experience wise ya wachezaji wao, ubora kama timu. Wamefungwa wao goli 2 tu michuano yote. Ni timu ambayo imefunga magoli mengi, ni timu ambayo inacheza kwa usahihi sana katika umiliki mpira. Simba wanamiliki mpira, Berkane wanacheza kwa usahihi sana, pasi za kumiliki wanakuacha, lakini wanapiga pasi sahihi kwenda kushambulia. Sasa hii ni V8, Simba wanawazungumzia kama Paso kwenye eneo hilo. Tafsiri yake ni kwamba ili V8 ipite Paso kuna mawili. V8 labda imesimama imenoki, au kuna pancha imepaki au ina pancha, Paso itaondoka. Sasa unafanyaje? Ndio nimesema tindo na nyundo, lazima walazimishe hayo matukio kuwarahisishia Simba kupata kuwafanya Berkane wakose utulivu. Na inawezekana timu bora kufungwa na timu dhaifu ni wasema ni tactical discipline, nidhamu ya mbinu ya kujua ubora wa Berkane, kwa sababu Berkane ukiinvite counter attack unawapata, lakini kama una wachezaji ambao wanaweza kucheza quick, short and long passing game to link up play, mnapata wakati mgumu. Lazima mpate watu wanaweza kupiga pasi ndefu na fupi haraka, mwakute kwenye mitego ambao hawako sawa, ili defensive shape yao muikute na makosa. Hiki ndio kitu ambacho naamini Fadlu Davids atakitenda, lakini Berkane kukupa nafasi hawakupi, ngumu. Sasa ili wakupe nafasi, kasi ndio itatoa nafasi kutoka kwao. Kasi iweje? Sio kasi ya watu kukimbia, kasi ya mchezo kutafuta direction. Naomba niweke sawa. Ili ucheze na Berkane sio kasi ya kukimbia, ni kasi ya mchezo kutafuta direction. Ndio maana kasi ya Berkane kucheza nao utamuenjoy mtu kama Mutale, kwa sababu ana sprint, anaweka pale, anaenda kule kutafuta direction. Kibaya kwenye mechi ya siku ile, mtu kama Kibu na Mpanzu ni watu ambao wanatafuta kasi kwenye nafasi. Sasa mechi hii sio ya kucheza kupambana kwenye nafasi, kutafuta mwelekeo. Ndio mpishana na Berkane. Yaani Berkane wao wanaenda huku, nyewe mtakiwa kwenda huku, ili na wao sasa watafute utulivu kuto kuondoka ovyo ovyo. Lakini mkienda eti wakiwa na defense mnawafuata, wazuri sana kupiga nyuma yenu. Na wakipiga nyuma yenu wana watu wanaocheza kwa usahihi. Kwa hivyo ni aina ya mechi ambayo naitazama Berkane kwa Simba wanaweza kupata. Kwa sababu hivi hivi tukienda yani dereva arena afu tunataka tufikishe safari haraka.
Bwana, mi nikurudishe nyuma kidogo hapo, umezungumzia swala la pressure kwenye timu. Tunafahamu kwamba Simba kwenye hii michuano imekuwa na pressure sana, hasa dakika za mwanzoni inayowapelekea kupoteza mchezo. Hata mchezo wa kwanza, raundi ya kwanza walipoteza kwenye dakika 15 za kwanza kabisa, hawakuweza kuhimili pressure ya mchezo. Tunaweza tukasema Simba wafanye nini hasa kutuliza ile pressure, kuepuka kufungwa dakika za mwanzoni?
Wabadilishe kitu kinaitwa frontline pressure. Simba wanacheza build up from the back. Napenda sana kuanzisha mipira kuanzia chini. Wapinzani wao washawajua, kwa sababu hii ni position based team. Silaha yao kubwa ni kutawala mchezo. Sasa wenzako hawaangalii kutawala mchezo, wanaangalia kucheza kwa usahihi. Na utaona hata mechi ya kwanza walikuwa wanalazimisha, wanashambuliwa, wanataka kutokea chini wapige pasi. Walikuwa wanashinda kucontrol pressure kwa kuwa na tactical dynamism. Lazima mwe tactical flexibility. Berkane wanafanya, wanasema full pitch pressing, wananyang'anya mpira uwanja mzima, hamna kupumzishana. Sasa mnapoanzisha nyuma wapo, lakini wachezaji mnacheza 11 kwa 11, lazima mbadilishe mipira yenu ya nyuma. Wakati mwingine kubalini mkanyang'anya na second ball zile dakika 15 za kwanza, msikubali kutaka mwanzishie hapa. That is tactics. Kama uliangalia mechi ya UEFA Champions League kati ya Arsenal dhidi ya Real Madrid, tuwasaidie watu. Ule ndio mbinu anayotakiwa kuitumia Simba, wacheze kama Arsenal dhidi ya Real Madrid. Real Madrid nguvu yao kubwa ni watu wao wa mbele wale kushambulia. Arsenal wakawa wanafanya pressing kwa watu wa nyuma wasipige mipira mirefu, mambo yakawa yanaharibikia katikati. Lakini Simba wakumbuke, wao wanapenda kutokea chini kuwafuata watu wao wa mbele, na Berkane wanapenda kukabia juu, higher pressing. Sasa ili waje kukabia juu, wakati mwingine mipira yenu ya chini isianzishe chini, mlinzi mlinda mlango Mipira ile mfanye front line pressure, sogeeni kwao mupige mirefu, ili mipango yao yote mwe mnaonana mnakuja. Lakini mkiruhusu kuja kwenu, hawakupeni mistari miwili mkavuka. Wako very aggressive kwenye passing lanes, very aggressive kwenye attacking lanes. Passing lanes zote zile passing gaping holes, yale matundu ya kupiga pasi wanajua sana kuyahiti, na ndio alileta shida kwa Kagoma, yalileta shida kwa Kamara, yalileta shida kwa Ngoma. Wanajua sana kudeal na space, kwa sababu wao wanakavaje space? Wao wakave space, wanakava watu wanaotaka kwenda kwenye space. Unajua modern football ukabaji sio njia tu, kuwakaba watu wanaotaka kwenda kwenye njia za pasi. Sasa matokeo yake nyie mkiwa mnadili kwamba unataka kumpasia mtu, yule mtu anataka kwenda kwenye njia ya pasi, haendi, yuko na mtu. Ndio mnaanza kuona uwanja mdogo, sehemu mpaka ya kurusha mpira hauonekani. Sasa ili kuondoa hiyo hali, mipira mingi pigeni kwao, wao na wao wana organize defense. Sasa ni vitu ambavyo tungekuwa na kuonyesha, ningeenda kuambia hivi ndio wanavyocheza na hivi ndio watakuwa kucheza nao, na tungetoa sample za mechi ambayo huyu coach wa Berkane kiasilia alishakuwa mlinzi, alikuwa beki yule. Mwini Shabani, si ulikuwa unajua alikuwa beki. Ndio maana mechi na Berkane na Simba penaweza kacheza hata miezi 8 hamfungi hata goli moja, kwa staili watakao kuja nayo. Kama mtashindwa kwenda kama tindo na nyundo, mwagonge, mnagonga tena. Wakati mwingine kama unagonga unamwagia maji unagonga, kwa sababu ya hiyo tactical cohesive coaches kama wale ambao wana mbinu nyingi.
Sawa. Tuangazie kikosi cha Simba chenyewe kilivyo. Kitu gani ambacho kitaenda kuamua mechi, ubora wa Simba au quality ya mchezaji mmoja mmoja?
Wacheze kama timu na kutumia nafasi zinazopatikana na kuforce nafasi sahihi kuzitumia. Wacheze kama timu, sina shaka kucheza kama timu, lakini kujaribu kutumia nafasi utakazozipata na pia kuepuka kutengenezewa pressure. Kwa namna ipi? Berkane watawalazimisha Simba waje kwenye sanduku lao, wao wafuate kwenye sanduku lao. Sasa mnapokwenda kwao, nendeni kwa utulivu, msiende kwao kwa pressure, mtapata wakati mgumu. Hicho ni kitu ambacho nakitazama pia.
Kwa kumalizia hasa, tunafahamu kwa hizi siku chache ambazo zimebakia, Simba ana takriban makombe matatu ambayo kwa siku za mfululizo inabidi ayagombanie. Fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia kuna mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya Singida Black Stars, lakini pia kuna nusu fainali ya kombe la CRDB. Unamuona Simba kwa mechi jinsi zilivyokaa, anaweza akawatetea nafasi zote tatu hizi?
Simba wacheze kama wanapasha ngoma kupitia haya makombe matatu wanayataka, tena ngoma ya sherehe. Ukiiunguza tu mziki hakuna. Waende kucheza kama wanapasha ngoma, kila mechi iwe na specific target. Lakini mkienda mbangala mbangala ndio unaweza kumambo mazito kama haya. Kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza Simba tunazungumza tu kama mgonjwa ambaye yuko mahututi kitandani. Mazungumzo ya Simba na Berkane tunazungumza kama mgonjwa ambaye yuko mahututi kitandani, sasa akipona atakuwaje? Kwa sababu tayari kuumwa anaumwa akapigwa goli mbili. Simba ni kumzungumzia mgonjwa alikuwa mahututi kitandani, kwamba akipona sasa huyu pombe apunguze, akipona sasa huyu ndio tunafikiria kombe, wakati Simba tayari ni kama mgonjwa mahututi kitandani. Kuruhusu goli mbili kwenye final game kama hii, tactically, mentally, Wamoroko hapa wameshachukua ubingwa. Sisi ndio wagonjwa wa kila kitu. Tunatamani tushinde wakati kiwanjani tuko nyuma kwenye scoreboard. Na mbaya zaidi Simba watataka sana kusawazisha scoreboard. Mbaya zaidi dakika 15 za kwanza wakikosa goli wameumia. Berkane wakiongeza goli tumeuawa. Si unanielewa? Dakika 20 walizotushurutisha ndio Simba ndio wazigeuze nao wawashurutishe. Kwa sababu Simba wakipata goli moja wata control pressure. Kwa sababu Simba anahitaji goli mbili tu. Acha goli la tatu. Goli hizi wasawazishe scoreboard. Sasa tunachokizungumza sasa hivi tunamzungumzia mgonjwa ambaye yuko mahututi kitandani, kama akipona atakuwaje? Ndio tunachokiona kwenye game, kwa sababu kimuundo tumewaona Berkane, kimuundo tunawajua Simba, na Simba wacheze kiwango ambacho hatujawahi kukiona. Kama kwa kucheza kule tulikowaona, maiti ipo, tunaenda kuvisha sanda tu. Wacheze kiwango ambacho hatujawahi kukiona. Kama ni kile ambacho tumekiona, maiti ipo, tunaenda kuvisha sanda. Kwa nini? Ndio nimesema wamebanwa kwenye quality, wamebanwa kwenye mbinu, wamebanwa kwenye ufundi, wamebanwa kwenye uzoefu. Sasa kitu ambacho kinaweza kikatuletea ubora wao, discipline yao ya hizi siku mbili walizojifungia ndani hizi, hii wiki siku nne si ngapi kabla ya mechi ya leo, waje kama malaika, tena mtoa roho ambaye akifanya kazi yake dunia inajua kanyongwa mtu tayari kafa. Sasa ndicho ambacho nadhani nitakiona kutoka kwao. Lakini kinyume na hilo, makombe matatu haya wacheze kama wanapasha ngoma.
Kushukuru.
Asante sana pia, asante.
Bwana huyo ni mchambuzi wa soka nchini Zuberi Mkalaboko, umemsikia hapa amezungumza mengi sana kuhusiana na klabu ya Simba hususan mchezo wao huo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya RS Berkane siku ya Jumapili saa 10 kamili jioni tunaenda kushuhudia mchezo huo. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji.